Tulishawaahidi Watanzania tunakwenda kufunga nakisi ya sukari ndani ya taifa letu, na hilo limewezekana chini ya uongozi wake Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo tumezalisha sukari ya kutosha ndani ya mwaka huu 2022 23, na sasa 23 24 tunafunga, hatuna ile nakisi tena ya sukari ndani ya taifa letu. Kimoja cha kupongeza kwa kiwanda hiki ni kwamba kati ya viwanda vyote sita, vitano vikubwa vya sukari tulivyo navyo hapa nchini, hakuna hata kiwanda kimoja kilichokuwa kinazalisha sukari ya viwandani, na hivyo tunalazimika kuagiza sukari yote ya viwandani kutoka nje ya nchi. Kiwanda hiki wamefunga mfumo mmoja wa kuzalisha sukari ya viwandani, ni mwanzo mzuri, na tunataraji hadi kufikia mwaka 2030 hata sukari ya viwandani hatutoagiza tena kutoka nje ya taifa letu. Sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia viwanda, huo ndio mpango wetu na tunasimamiana vizuri ili kuona hilo tunalifikia.
Na kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu uzalishaji wa sukari ambao unatarajiwa kufanyika hapa takriban tani 50,000 na baadaye upanuzi ukifanyika mpaka tani 75,000 utaenda kuongeza kapu la sukari kapu la uzalishaji wa sukari nchini na hivyo kupunguza nakisi. Na tukisema tunapunguza nakisi, maana yake tunapunguza uagizaji wa sukari ya matumizi ya kawaida ambao tunaofanya kutoka nje, na tukifanya hivyo maana yake tunapunguza matumizi ya fedha za kigeni. Na matumizi ya fedha za kigeni yanapopungua, fedha hizi zinatumika kwenye miradi mingi ya kimkakati ambayo iko nchini, ambayo yote tunaifahamu, miradi ya reli na miradi kadha wa kadha. Sasa hii sukari ya matumizi ya viwandani pia ikiwa inazalishwa hapa kama ambavyo design ya kiwanda hiki kilivyo kwamba kitaweza kuzalisha sukari ya matumizi ya kawaida lakini pia na matumizi ya viwandani, itasaidia kupunguza mahitaji, itasaidia kupunguza fedha za kigeni ambazo tunazitumia.
Tanzanians under Samia, it can be done. Huu mradi cannot fail. Hauwezi kushinda. Mheshimiwa Waziri, kuna Watanzania wengi sana ambao watapanga foleni huko nje na mashamba yao na maisha yao yatategemea kuleta miwa kwenye kiwanda hiki. Ni kwamba capacity installed ni 50,000, lakini they are capable of moving to 75,000, na ndiyo target, na soko lipo. Anachosema mtu wa bodi, Mheshimiwa Waziri, kwamba soko lipo, kwa sababu kama sisi tunaanzia tani 50,000, humo tuwe na brown sugar, humo tuwe na refined sugar ambayo masoko mmesema yako tani 250,000, na hakuna mtu anazalisha industrial sugar Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, this economically hiki kiwanda is so strategic kwamba mkitaka kwenda kwenye brown sugar mnacheza, mkitaka kwenda kwenye industrial mnacheza, yani na kiwanda hiki at the end of the day ni salamu kwa Watanzania kwamba chini ya Mama Samia Suluhu Hassan mambo haya yanawezekana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.